Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBora, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 6 2024, Dominika ya 10 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni la kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15. Somo la pili ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 13 hadi sura ya 5 aya ya 1. Somo la Injili inatoka Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 35. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 3 aya ya 20 hadi ya 35. Mkutano walikusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo watoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mfano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme umefitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga hawezi kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Amin nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu, na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya 10 ya mwaka B wa Kanisa. Ifuatayo ni taarifa tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya leo. Katika somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15. Habari kubwa hapa inasimuliwa juu ya wazazi wetu wa mwanzo, yaani Adamu na Eva, wakiwa bustanini walisikia Mwenyezi Mungu alipokuwa akiingia bustanini kama desturi ya Mwenyezi Mungu kuwatembelea. Lakini wanadamu hawa walimkimbia kwa hofu kuwa wapo uchi. Mungu alipomuita Adamu aliitika na kujitetea kuwa yu uchi. Suala hilo lilimpelekea Mwenyezi Mungu kumuuliza kuwa kama amekula tunda la mti wa katikati. Adamu anajitetea kwa kumshutumu Mungu kuwa mwanamke aliyempa, ambaye ni Eva, ndiye aliyempa tunda hilo.
Mungu akamuuliza Eva, kwa nini umekula tunda hilo? Eva naye hakukubali kosa hilo, bali anasema ni nyoka ndiye aliyeyasababisha kosa hilo. Swala hilo lilimuudhi sana Mwenyezi Mungu, hivyo kupelekea kutoa adhabu kwa Adamu kwa kula kwa jasho na kwa Eva kwa kuzaa kwa uchungu, kuwa na wivu kwa mumewe na kutawaliwa na mumewe. Na nyoka naye anapewa adhabu ya kutembea kwa tumbo na kula mavumbi. Katika yote hayo tunapata mambo makuu yafuatayo. Kwanza, tunda la mti wa katikati ni kosa la kukosa utii kwa Mungu, yaani unyenyekevu na kuwa na tamaa ya makuu. Pili, kitendo cha kuwa uchi unaozungumziwa hapa sio uchi wa mnyama, bali ni uchi wa rohoni, ambapo mwanadamu huwa anajisikia dhaifu mbele za Mungu na kujiona mkosaji hata mbele ya wenzake pale anapotenda dhambi. Kwa maana nyingine, mtu huyu dhamiri yake inakuwa inamsumbua. Tatu, hapa tunamuona nyoka ambapo ametumika kama kielelezo cha sauti ya udanganyifu ambayo mtu huwa anaipata kutoka ndani ya moyo wake, ambapo inamsukuma mtu huyo kutenda dhambi. Nne, mwanadamu alipoulizwa na Mungu kwa nini amekula tunda la mti wa katikati, hakukubali kosa hilo, bali alimshutumu Mwenyezi Mungu kuwa mwanamke aliyempa ndiye chanzo. Eva naye hakukubali hilo, na ni ishara kuwa mwanadamu anapotenda kosa huwa anatumia nguvu kubwa sana kujitetea. Mfano, kama mtoto akiharibika kwa makundi mabaya, utasikia baba yake anasema shauri ya mama yake ndiye aliyesababisha. Tano, Mwenyezi Mungu anatoa adhabu katika makundi yote ambayo mwanaume anapewa jukumu la kula kwa jasho. Anawajibika kutafuta kwa ajili ya familia yake. Tutambue kwamba wajibu huo aliopewa mwanaume sio wa mwanamke. Endapo ikitokea mwanamke akitenda kwa nafasi ya mwanaume kwa kutafuta kwa jasho, basi mwanaume huyu atambue kuwa yatamkuta aliyomkuta Adamu. Huenda ikampelekea Mungu akamkumbusha kama alivyomkumbusha Adamu. Lakini pia Eva aliagizwa kuzaa kwa uchungu, ambapo hilo hatuna wasiwasi nalo, kwani huwa linatokea. Kuhusu kuwa na wivu kwa mumewe na pia kutawaliwa na mumewe linaonekana hadi sasa, kwani mwanamke ndiye anayekuwa na wivu kupitiliza kwa mumewe, kwani wengine hupelekea hadi kutumia nguvu za giza ili kumdhibiti mume wake, lakini mwisho wake huwa sio mzuri. Jambo la muhimu hapa ni kwamba vitu hivi viwili, yaani kutawaliwa na kuwa na wivu kwa mume wake, linadai unyenyekevu pekee. Pamoja na kwamba na ushawishi mkubwa aliokuwa nao nyoka kwa mwanadamu hadi kumkosea Mungu, lakini Mungu hakumteketeza mwanadamu, kwani alimwahidi kumletea mkombozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo kwa kupitia kwa mwanamke ambaye ni Bikira Maria. Ukombozi huu ni wa Kristo tutakavyouona katika Injili utahitimishwa na ushindi alioupata dhidi ya dhambi alizotenda mwanadamu. Katika somo la Injili, ndugu zangu, Yesu anaonekana huko Kapernaum akiwa amezungukwa na umati wa watu. Ndugu zake walipopata habari walimfuata ili kumpeleka nyumbani.
Kwani aliondoka nyumbani kwa kipindi kirefu kidogo, kwani alikuwa Galilaya akihubiri habari za ufalme wa mbinguni. Wakati Yesu alipokuwa akifundisha, waandishi ambao walikuwa ni wasomi walipatwa na wivu juu ya Yesu kutoa pepo na kuwa na wivu juu ya umati mkubwa aliokuwa nao. Kwa lugha ya sasa tungeweza kusema alikuwa ameteka kijiji. Hii inatokana na kuwa walikuwa wakiifahamu familia yake na tangu kuzaliwa kwake hadi kuwa kwake alipokuwa akikua. Jambo hili liliwafanya watengeneze fitina kuwa anatumia Beelzebuli kutoa pepo. Udhaifu huo wa kibinadamu waliokuwa nao waandishi uliowafanya kuikataa ahadi ya Mungu juu ya uwepo wa Yesu kunafanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu kuwepo, kwani Yesu mwenyewe anasema kuwa dhambi zote zitasamewa isipokuwa ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kitendo cha kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukataa upendo wa kimungu, yaani kukubali kuwa dhambi zote zinaweza kusamehewa. Pasaka ilikuja ikiwa ni matokeo ya kosa la dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Eva. Lakini pia katika Injili Kristo anatuhakikishia kusamehewa dhambi zetu. Jambo hili linaonekana pale alipozibeba dhambi hizo na kukubali kufa msalabani kwa sababu ya dhambi hizo, ili kuwa na ushirika wa waliokombolewa. Tunabatizwa na tunakubali kabisa mbele ya Mungu na kanisa kuwa tunamkataa shetani na mambo yake yote. Kwa sakramenti ya ubatizo tunaondolewa dhambi ya asili na kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Lakini pia mwanadamu anazo hisia mbalimbali ambazo humpelekea kutenda dhambi. Tunaalikwa kutubu, kwani Kristo mwenyewe kwenye Injili ametuhakikishia kusamehewa dhambi zetu. Kwa upande wa somo la pili, ndugu zangu, Mtume Paulo anawahakikishia Wakorinto kuwa hata kama nyumba zetu za hapa duniani zikiharibiwa, wasijali, kwani zipo nyumba za milele na zisizoharibika huko mbinguni. Swala hili linamaanisha kuwa maisha yenye upendo wa kimungu ndani yake ni lazima kuwa maisha hayo yawe na furaha wakati wote. Pia mtu huyo hawezi kuwa mwoga katika kutenda jambo lolote, kwani mambo ya kidunia kwake hayana nguvu kama ya mbinguni. Kwa maisha ya hapa duniani huenda tukapitia magumu mengi ambayo yanatokana na changamoto za kimaisha. Hali hiyo ni ya kawaida katika maisha ya mwanadamu, kwani hata Kristo katika ubinadamu wake alipitia mahangaiko mengi hata kufa msalabani. Lakini tutambue kuwa alifufuka siku ya tatu, ambapo ndio ushindi dhidi ya dhambi zetu. Hali hiyo ilitokea kufanikiwa kutokana na unyenyekevu aliokuwa nao wakati wote. Hivyo tunaalikwa kuwa wanyenyekevu na watulivu pale tunapozikuta changamoto mbalimbali za kimaisha. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu huruma yake kuu, kwani Yesu mwenyewe ametuhakikishia kusamehewa dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Frateri Gastor Amani kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.